Yanayotukumba leo, adhabu tunayopata leo ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumeharibu mazingira yetu. Tumekwenda kuvikera vyanzo vya maji, tumekwenda kuharibu mazingira. Hivi karibuni nadhani mmekuwa mkituona tukihangaika, makundi kwa makundi ya ng'ombe yanahama eneo moja kwenda kufuata maji maeneo mengine, na ng'ombe 2000 3000 wakiingia kwenye mto, ng'ombe mmoja anakunywa lita 45 kwa siku. Ng'ombe 3000 watakunywa lita ngapi? Huo mto utabaki kweli? Hauwezi kubaki na hali hii ya kiangazi. Na kwa sababu hiyo maji hayatiririki yanakochakatwa na kusafishwa na kwenda kwa wanadamu. Miji mingi inakosa maji na kelele ni kubwa za kukosa maji. Lakini tunaokaa mijini tunafurahia sana kupikia mkaa, bila kujua kwamba mkaa ule unatokana na mti uliooteshwa miaka kadhaa. Umekata, umechomwa, umefanywa mkaa, ndio wewe unapikia. Ukiangalia gharama za mkaa mpaka unapokufikia, unaweza kusema hakuna nishati rahisi ya kupikia kama mkaa, labda kuni alafu mkaa. Lakini kwa sababu tuko mijini hatuwezi kutumia kuni, tunatumia mikaa. Lakini mkaa ule ukiangalia gharama ya mti ule ulivyokuzwa miaka yote, lakini umekatwa kwa dakika 10, ukenda ukachomwa, ukapata mkaa ambao wewe unapikia. Miti ile inayokatwa miaka na miaka na miaka, matokeo yake ni haya tunayoyaona leo. Vyanzo vya maji vimekauka, unyevu uliokuwa ukiweka maji nchini haupo. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyanzo vya maji, na hivyo hivyo tunakosa maji sasa ya kutumia. Maji ni uhai, uhai wetu unakuwa matatani kwa sababu ya kuharibu mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwanza kutetea uhifadhi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini pili tujitolee kupanda miti kwa wingi. Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu.